Shalom, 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 mwana wa Mungu, ninakusalimia kwa jina la Yesu Kristo, na mahali ulipo one kwamba wewe ni mwana mpendwa, na lipo kusudi la Mungu kukupa uzima uliokuwa nao. Jioni ya leo tunakwenda kuomba maombi ambayo yatakwenda kutushindia na kuruhusu hatima njema juu ya maisha yetu. Kumbuka ya kwamba maombi tunayokwenda kuomba ni maombi yatakayokwenda kubatilisha kila maneno mabaya tuliyofanya kwa vinywa vyetu au tuliyotamka kwa vinywa vyetu wenyewe. Ukisoma ile Mathayo 12:37 inasema, kwa kuwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Tambua ya kwamba katika maneno ya mwanadamu unaweza ukatamka neno likaleta laana na ukatamka neno likaleta uzima. Kwa hivyo katika uzima utapata ushindi, lakini katika laana utapata laana, maana yake kifungo. Kwa hiyo wapo mengi ambayo tumeyatamka maneno yetu juu ya watu wengine na maneno hayo yakaleta laana kwa watu wengine, lakini Mungu ametupa neema jioni ya leo kwenda kuyafuta maneno hayo na kuacha yeye aendelee kuongoza hatima zetu kwa kupitia damu yake Yesu Kristo. Tunakwenda kuyafuta maneno hayo. Kwa hiyo mahali popote ulipo unaposikia sauti hii, ninaomba nifuatishe maombi haya kwa imani. Bwana Yesu atakwenda kuyafuta maneno hayo, na kila kifungo kilichosimama ndani yako kupitia maneno hayo kinakwenda kufutwa na kuoshwa kwa damu ya Yesu Kristo, na unakwenda kuwa huru katika jina la Yesu Kristo. Nifuatishe maneno haya mahali ulipo, nifuatishe kwa imani. Sema: Baba, katika jina la Yesu Kristo ali hai, niko mbele zako Mungu wangu nikiomba msamaha wako. Naomba unisamehe Mungu wangu dhambi zangu zote na maovu yangu yote. Naomba unisamehe Mungu wangu kwa maneno yangu mabaya ambayo yamenifunga miaka mingi. Nisamehe hayo Mungu wangu. Naomba nifunguliwe sasa kutoka katika vifungo vyote vilivyotokana na kinywa changu. Neno lako linasema katika Zaburi ya 68:20 kwamba kwa njia za kutoka mautini zina wewe Jehova. Nimetambua hakika ya kwamba njia za kutoka kwenye uharibifu zina wewe Mungu wangu, muumbaji wangu. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninakuja mbele zako sahihi, e Bwana, nikipaza sauti ya kinywa changu, nikitumia mamlaka ya damu yako Yesu Kristo kufuta kila maneno mabaya ambayo nimewahi kujinenea tangu utotoni mwangu, na yafuta kwa kutumia damu ya Yesu Kristo katika jina la Yesu Kristo. Kila neno baya lililonifunga ambalo nilijitamkia zamani, leo hii ninalifuta hilo neno kwa kutumia damu ya Yesu Kristo katika jina la Yesu Kristo. Kila maneno mabaya ambayo nililazimishwa kuyatamka, leo hii nayafuta maneno hayo yote kwa kutumia damu ya Yesu Kristo katika jina la Yesu Kristo. Kila maneno mabaya ambayo uzao wa tumbo la mama yangu ulinenewa, leo hii nayafuta maneno hayo kwa kutumia damu ya Yesu Kristo katika jina la Yesu Kristo. Kila maneno mabaya ambayo niliahidi kwa watu niliokuwa na mahusiano nao na ambao na maneno hayo yakanifunga, leo hii nayafuta maneno hayo yote kwa kutumia damu ya Yesu Kristo katika jina la Yesu Kristo. Kila maneno mabaya ambayo nilimwahidi mtu na sasa yamenifunga, leo nayafuta maneno hayo yote kwa kutumia damu ya Yesu Kristo katika jina la Yesu Kristo. Kila maneno mabaya ambayo niliyatamka au nilimtamkia mtu na maneno hayo yamegeuka na kunifunga mimi, leo nayafuta maneno hayo yote kwa kutumia damu ya Yesu Kristo katika jina la Yesu Kristo. Nafuta kumbukumbu mbaya za zamani zote ambazo zimenifunga, nafuta kwa kutumia damu ya Yesu Kristo na katika jina la Yesu Kristo. Nafuta kumbukumbu mbaya za kutukana na kujilaani na nafuta kwa kutumia damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo. Nafuta kumbukumbu mbaya za watu niliokuwa na uhusiano nao na kuahidi mengi lakini tukaachana, na ahadi hizi zimeendelea kunifunga. Nafuta kumbukumbu hizo kwa kutumia damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo. Kumbukumbu za kutoa mimba, za kujisemea kwamba sitazaa tena, sasa niko kwenye ndoa na sina mtoto, nafuta kumbukumbu hizo kwa kutumia damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo. Kumbukumbu za kuachwa na mchumba kisha nikajisemea siwapendi wanaume wote au wanawake wote, nafuta kumbukumbu hizo kwa kutumia damu ya Yesu Kristo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kumbukumbu za kufanya mabaya kisha nikajilaani, nafuta kumbukumbu hizo kwa kutumia jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Kumbukumbu za kudanganya watu kwa kujisemea maneno mengi ambayo yamenifunga, nafuta kumbukumbu hizo kwa kutumia damu ya Yesu Kristo na katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kila ukurasa mbaya na ufunga kwa kutumia damu ya Yesu Kristo. Ukurasa wa magonjwa yaliyopelekea kujinenea mabaya, nafunga ukurasa huo kwa kutumia damu ya Yesu Kristo na katika jina la Yesu Kristo. Ukurasa wa dhambi Ulionifanya nijinenee mabaya, na ufunga ukurasa huo kwa kutumia damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo. Ukurasa wa mateso ya kunyanyaswa uliopelekea mimi kujilaani na kujinenea mabaya, na ufunga ukurasa huo kwa kutumia damu ya Yesu Kristo na katika jina la Yesu Kristo. Ukurasa wa machukizo ulioambatana na maneno yangu mabaya, nafunga ukurasa huo kwa kutumia damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo nabatilisha maneno yote mabaya yaliyonifunga kwa damu ya Yesu Kristo. Kila chumba chochote kilichoshikilia historia ya maisha yangu ninakifuta kwa damu ya Yesu Kristo. Kila maneno mabaya niliyotamka usiku, mchana au jioni, nayabatilisha maneno hayo kwa jina la Yesu Kristo na nayafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Kila neno nililojitamkia, neno hilo limenifunga katika ndoa, uchumba, uchumi, akili, uzao, afya, ninafuta na kubatilisha maneno hayo kwa kupitia damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo. Kila mpango wowote wa adui ulioinuka kinyume na kusudi la Mungu kwa kutumia maneno yangu na kuleta laana na magonjwa na vifungo na uharibifu wa kila namna, ninafuta hiyo roho kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo. Niko huru sasa katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo iniweke huru leo kutoka kwenye kila neno baya nililowahi kujinenea kwa kinywa changu. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, na kuanzia saa hii ninatangaza sintakaa kwenye kifungo cha maneno ya kinywa changu katika jina kuu lenye uweza la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Amen.